Ilikuwa stronger kidogo kulingana na matukio za mechi. So nafikiria tuliweza kucontrol Simba properly eneo ambazo zenye wanapenda kucheza mpira zaidi ya asilimia 52 tulifanya vizuri sana Dar es Salaam, lakini sitaki kuongelea zaidi. Leo tumeifanya kwa ukamilifu na tukakuwa very clinical. Very clinical. Ilikuwa ni tufunge bao, tukifunga bao tukiambiwa ni penalty, tunaichukua tena inarudi na kwa penalty tunafunga. Hiyo ndio mentality tulikuwa nayo. Tukifunga bao isemekane si bao, rudi upige penalty, tunachukua ball tunarudisha kwa penalty, tunaweka kwa penalty, tunapiga bao, hakuna complain.
Leo hamna complain.
Tulisema tukitoka Dar es Salaam, unakumbuka maneno yangu, nilisema itakuwa mara ya mwisho Singida kulalamika, sijui throw in, sijui penalty, sijui nini, tulisema ndio mara ya mwisho. Tulisema sisi wenyewe tutafanya marking. Unaona laws of the game ni 17. Tuna mark law 1 ni field of play. Leo field of play kuna mchezaji wangu umeona amekosa nidhamu ya mchezo? Hakuna. Very good. So tulimark law number 1. Tulimark law zote mpaka 17, lakini si Singida imeshinda leo, unasahau wewe.
Nani ameshinda?
Football imeshinda. Vile mpira umeofficiatiwa. Sitaki kusema congratulations to the referee. Sitaki kusema kwa sababu football ni fair. Is football fair? Unaulizonga, is football fair? Okay, football ni fair kwa sababu inaleta msisimuko kwa watoto wadogo, msichana, kijana na bibi zetu na baba zetu, inaleta excitement. So football iko fair kama yatafanyika jinsi ambazo inafaa kuwa. Kwa hivyo leo katika uwanja wa Babati Manyara football imeshinda.
Kocha. Nilikuwa na mwisho unashangilia pale kabla ya mchezo kama dakika 2 kumalizika. Ulikuwa unashangilia sana. Ile style yako inaitwaje?
Lipe jina ndugu yangu, nataka ulipe jina. Niko nalo jina, lakini we lipe jina, nataka kuona utalipa jina gani.
Pale furaha ilizidi.
Of course hiyo ni reality. However, kitu muhimu ni kuwa nataka kupongeza Singida kwa ujumla kama family. Angalia mashabiki wetu. Mashabiki wetu tunawapea kongole kubwa sana. Wamekuja wamesupport team vizuri, walikuwa wachache lakini mashabiki wetu ni wako very unique kutoka Singida. Uliona kile walifanya? Walianza kushangilia team kutoka Singida town ndani. Sijui uliona hiyo video, walianza kushangilia kutoka Singida mpaka timu ikifanya warm up, hata wakishuka kwenye basi, mashabiki wa ajabu sana. Timu Singida inashuka kwa basi, mashabiki wanashangilia. Hebu angalia hayo.
Coach.
Ilikuwa stronger kidogo kulingana na matukio za mechi. So nafikiria tuliweza kucontrol Simba properly eneo ambazo zenye wanapenda kucheza mpira zaidi ya asilimia 52 tulifanya vizuri sana Dar es Salaam, lakini sitaki kuongelea zaidi. Leo tumeifanya kwa ukamilifu na tukakuwa very clinical. Very clinical. Ilikuwa ni tufunge bao, tukifunga bao tukiambiwa ni penalty, tunaichukua tena inarudi na kwa penalty tunafunga. Hiyo ndio mentality tulikuwa nayo. Tukifunga bao isemekane si bao, rudi upige penalty, tunachukua ball tunarudisha kwa penalty, tunaweka kwa penalty, tunapiga bao, hakuna complain.
Leo hamna complain.
Tulisema tukitoka Dar es Salaam, unakumbuka maneno yangu, nilisema itakuwa mara ya mwisho Singida kulalamika, sijui throw in, sijui penalty, sijui nini, tulisema ndio mara ya mwisho. Tulisema sisi wenyewe tutafanya marking. Unaona laws of the game ni 17. Tuna mark law 1 ni field of play. Leo field of play kuna mchezaji wangu umeona amekosa nidhamu ya mchezo? Hakuna. Very good. So tulimark law number 1. Tulimark law zote mpaka 17, lakini si Singida imeshinda leo, unasahau wewe.
Nani ameshinda?
Football imeshinda. Vile mpira umeofficiatiwa. Sitaki kusema congratulations to the referee. Sitaki kusema kwa sababu football ni fair. Is football fair? Unaulizonga, is football fair? Okay, football ni fair kwa sababu inaleta msisimuko kwa watoto wadogo, msichana, kijana na bibi zetu na baba zetu, inaleta excitement. So football iko fair kama yatafanyika jinsi ambazo inafaa kuwa. Kwa hivyo leo katika uwanja wa Babati Manyara football imeshinda.
Kocha. Nilikuwa na mwisho unashangilia pale kabla ya mchezo kama dakika 2 kumalizika. Ulikuwa unashangilia sana. Ile style yako inaitwaje?
Lipe jina ndugu yangu, nataka ulipe jina. Niko nalo jina, lakini we lipe jina, nataka kuona utalipa jina gani.
Pale furaha ilizidi.
Of course hiyo ni reality. However, kitu muhimu ni kuwa nataka kupongeza Singida kwa ujumla kama family. Angalia mashabiki wetu. Mashabiki wetu tunawapea kongole kubwa sana. Wamekuja wamesupport team vizuri, walikuwa wachache lakini mashabiki wetu ni wako very unique kutoka Singida. Uliona kile walifanya? Walianza kushangilia team kutoka Singida town ndani. Sijui uliona hiyo video, walianza kushangilia kutoka Singida mpaka timu ikifanya warm up, hata wakishuka kwenye basi, mashabiki wa ajabu sana.
Timu Singida inashuka kwa basi, mashabiki wanashangilia. Hebu angalia hayo.
Coach,
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Ilikuwa stronger kidogo kulingana na matukio za mechi. So nafikiria tuliweza kucontrol Simba properly eneo ambazo zenye wanapenda kucheza mpira zaidi ya asilimia 52 tulifanya vizuri sana Dar es Salaam, lakini sitaki kuongelea zaidi. Leo tumeifanya kwa ukamilifu na tukakuwa very clinical. Very clinical. Ilikuwa ni tufunge bao, tukifunga bao tukiambiwa ni penalty, tunaichukua tena inarudi na kwa penalty tunafunga. Hiyo ndio mentality tulikuwa nayo. Tukifunga bao isemekane si bao, rudi upige penalty, tunachukua ball tunarudisha kwa penalty, tunaweka kwa penalty, tunapiga bao, hakuna complaint.
Leo labda complain.
Tulisema tukitoka Dar es Salaam, unakumbuka maneno yangu? Nilisema itakuwa mara ya mwisho Singida kulalamika, sijui throw in, sijui penalty, sijui nini. Tulisema ndio mara ya mwisho. Tulisema sisi wenyewe tutafanya marking. Unaona laws of the game ni 17. Tuna mark law 1 ni field of play. Leo field of play kuna mchezaji wangu umeona amekosa nidhamu ya mchezo? Hakuna. Very good. So tulimark law number 1. Tulimark law zote mpaka 17, lakini si Singida imeshinda leo, unasahau wewe.
Nani ameshinda?
Football imeshinda. Vile mpira umeofficiatiwa. Sitaki kusema congratulations to the referee. Sitaki kusema kwa sababu football ni fair. Is football fair? Unaulizonga, is football fair? Okay, football ni fair kwa sababu inaleta msisimuko kwa watoto wadogo, msichana, kijana na bibi zetu na baba zetu, inaleta excitement. So football iko fair kama yatafanyika jinsi ambazo inafaa kuwa. Kwa hivyo leo katika uwanja wa Babati Manyara, football imeshinda.
Sawa, Nilikuona mwisho unashangilia pale kabla ya mchezo kama dakika 2 kumalizika.
Kocha.
Ulikuwa unashangilia sana. Ile style yako inaitwaje?
Lipe jina ndugu yangu, nataka ulipe jina. Niko nalo jina, lakini we lipe jina, nataka kuona utalipa jina gani.
Pale furaha ilizidi.
Of course hiyo ni reality. However, kitu muhimu ni kuwa nataka kupongeza Singida kwa ujumla kama family. Angalia mashabiki wetu. Mashabiki wetu tunawapea kongole kubwa sana. Wamekuja wamesupport team vizuri, walikuwa wachache lakini mashabiki wetu ni wako very unique kutoka Singida. Uliona kile walifanya? Walianza kushangilia team kutoka Singida town ndani. Sijui uliona hiyo video, walianza kushangilia kutoka Singida mpaka timu ikifanya warm up, hata wakishuka kwenye basi, mashabiki wa ajabu sana. Timu Singida inashuka kwa basi, mashabiki wanashangilia. Hebu angalia hayo.
Coach,
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Ilikuwa stronger kidogo kulingana na matukio za mechi. So nafikiria tuliweza kucontrol Simba properly eneo ambazo zenye wanapenda kucheza mpira zaidi ya asilimia 52 tulifanya vizuri sana Dar es Salaam, lakini sitaki kuongelea zaidi. Leo tumeifanya kwa ukamilifu na tukakuwa very clinical. Very clinical. Ilikuwa ni tufunge bao, tukifunga bao tukiambiwa ni penalty, tunaichukua tena inarudi na kwa penalty tunafunga. Hiyo ndio mentality tulikuwa nayo. Tukifunga bao isemekane si bao, rudi upige penalty, tunachukua ball tunarudisha kwa penalty, tunaweka kwa penalty, tunapiga bao, hakuna complaint.
Leo labda complain.
Tulisema tukitoka Dar es Salaam, unakumbuka maneno yangu? Nilisema itakuwa mara ya mwisho Singida kulalamika, sijui throw in, sijui penalty, sijui nini. Tulisema ndio mara ya mwisho. Tulisema sisi wenyewe tutafanya marking. Unaona laws of the game ni 17. Tuna mark law 1 ni field of play. Leo field of play kuna mchezaji wangu umeona amekosa nidhamu ya mchezo? Hakuna. Very good. So tulimark law number 1. Tulimark law zote mpaka 17, lakini si Singida imeshinda leo, unasahau wewe.
Nani ameshinda?
Football imeshinda. Vile mpira umeofficiatiwa. Sitaki kusema congratulations to the referee. Sitaki kusema kwa sababu football ni fair. Is football fair? Unaulizonga, is football fair? Okay, football ni fair kwa sababu inaleta msisimuko kwa watoto wadogo, msichana, kijana na bibi zetu na baba zetu, inaleta excitement. So football iko fair kama yatafanyika jinsi ambazo inafaa kuwa. Kwa hivyo leo katika uwanja wa Babati Manyara, football imeshinda.
Sawa, Nilikuona mwisho unashangilia pale kabla ya mchezo kama dakika 2 kumalizika.
Kocha.
Ulikuwa unashangilia sana. Ile style yako inaitwaje?
Lipe jina ndugu yangu, nataka ulipe jina. Niko nalo jina, lakini we lipe jina, nataka kuona utalipa jina gani.
Pale furaha ilizidi.
Of course hiyo ni reality. However, kitu muhimu ni kuwa nataka kupongeza Singida kwa ujumla kama family. Angalia mashabiki wetu. Mashabiki wetu tunawapea kongole kubwa sana. Wamekuja wamesupport team vizuri, walikuwa wachache lakini mashabiki wetu ni wako very unique kutoka Singida. Uliona kile walifanya? Walianza kushangilia team kutoka Singida town ndani.
Sijui uliona hiyo video, wanaweza kushangilia kutoka Singida mpaka timu ikifanya warm up, hata wakishuka kwenye basi, mashabiki wa ajabu sana. Timu Singida inashuka kwa basi, mashabiki wanashangilia. Hebu angalia hayo.
Coach.
Asanteni sana, asanteni sana.